Amen.
Njoo mjomba wangu. Samahani mjomba wangu, naomba unisaidie kunimwagilizia maji.
Hivi mjomba, tabia wewe umeanza lini? Mimi nakuuliza wewe, tabia hiyo wewe umeianza lini mjomba? Hivi nikwambie kitu mjomba, hiyo tabia ambayo umeifanya sio nzuri, na pia sio nzuri tu, ina madhara. Tangia asubuhi mimi nipo ndani nasikia mara hivi mara hivi mara hivi, nikaamua tu kunyamazia kimya. Ila tuacha nikwambie mjomba, umefanya hivyo, umefanya kwa faida yako mwenyewe, umefanya ili kwa starehe zako, lakini iko kitu ulichofanya kina madhara.
Unajua mjomba bwana, wewe bado mdogo lakini pia kuna vitu vingine viache vikupite. Unajua kwa nini mjomba? Yule shangazi yako siku ya kwanza alipokuja alinidharau sana. Na hiyo dharau haikuishia kwangu mimi tu. Hakuweza kunifichia madhaifu yangu. Unajua alienda kutangaza mpaka kwa ndugu zake. Nikaona kwa nini nizalilike. Nikatafuta tiba mbadala.
Sawa mjomba, umefanya hivyo ili yeye akuheshimu, sijui akufanyaje, lakini kumbuka hujamkomoa yeye, umejikomoa wewe mwenyewe. Sasa kwa hali hiyo mjomba, si unaweza ukaniingilia hata mimi mpwa wako eh?
Lakini dunia nimeiona, mwana kulitafuta mwana kulipata.
Baby. Baby. Dia.
Niko chooni nakuja, nakuja. Mpaka chooni jamani.
Njoo basi nikuage. Mimi nataka niende sokoni.
Ah, baby na wewe. Mpaka studio tunaitana. Nakwambia kabisa na rekodi ngoma moja inaitwa JR Company Limited. Utake kunielewa.
Asi jamani dia, wewe ndio unakaa muda wote huo kweli jamani? Mimi nataka niende sokoni.
Ah. Unaenda sokoni? Alafu uko hivyo? Hapana mke wangu. Sasa cha kufanya mke wangu, wewe usijali. Yaani nimeshakwambia mimi kwako ni kama zoba. Umeona eh? Kwa hiyo cha kufanya, subiri nimalize mambo yangu studio, alafu mimi nitaenda kununua vitu sokoni. Hata usijali, wewe kaa ndani tu hapo kaa utumbo.
Bwana dia nini? Mimi sinaenda tu mara moja narudi.
Hii mara moja.
Eh.
Ah.
Chelewi bana.
Mimi bwana mimi naogopa watakuona watu wenye viela huko watakuchukua mke wangu, cheki ulivyokuwa mzuri nini umeumbika. Kwa uzuri wako mimi kuache mwenyewe unatembea sokoni jinsi ulivyokuwa mzuri piti pita. Hapana. Hapana, haiwezekani mke wangu. Wewe subiri ndani.
Hapana bwana dia, bwana acha utani.
Hapana.
Bwana mimi naenda bwana. Ngo bale basi niende, mimi naiko rodi, sawa? Naiko rodi jamani. Hapo mbona hii shati hata hujaifunga jamani?
Ona sasa.
Mimi nataka niwe nawahi kurudi, umesikia? Nawahi tu kurudi, haki ya Mungu tena.
Kweli unawahi kurudi? Kweli?
Kweli.
Hey, yani hapo ndo naitwa umenishika kunako ndo maana. Ai? Umepatia. Nakupenda baby. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ah, sasa mimi nakupa dakika 5. Dakika 5 tu. Usharudi hapa mke wangu.
Dia, dakika 5 hazitoshi. Mimi naomba masaa.
Hii! Masaa mawili.
Sikia.
Nikitoka sokoni napitia kwa shangazi.
Hii kwa shangazi tena?
Ameniita, kanipigia simu kaniita. Kwa hiyo nikitoka sokoni napitia kwa shangazi. Dia, masaa mawili tu na
Ah, masaa mawili mtu si ashapiga nini ashamaliza na kuoga kaoga kabisa. Masaa mawili baby. Ah.
acha bwana.
Basi mke wangu usiwahi kurudi, ati usiwahi kurudi, usichelewe kurudi mke wangu. Eh? Mke wangu usichelewe kurudi. Mama yangu mama we. Nitatoka roho nakwambia mke wangu alivyokuwa white mweupe kang'aa nakwambia kitoka hata kama kumezima umeme. Ndani nuru kumeng'aa. Nimwache aende peke yake au uongo?
Mambo hivi.
Safi vipi?
Poa, nimechelewa.
Ndio umechelewa. Umeniweka hapa muda wote, ungekuwa nawe ungekubali au?
Sikia wifi yangu. Si unajua pale mimi naishi na bwana mkubwa. Kwa yale mazingira ya kumwaga ni nani? Lazima nifanye ujanja.
Aya. Sasa unajua nini hivi? Mimi nilikuwa na shida na hela.
Wewe na wifi. Kwa mimi kununganishia tu mpaka nikupe hela jamani.
Wewe uogopi?
Poa, kwa sababu nimependa.
Ah. Huyo mimi sitaki.
Hey, sasa utaki nini jamani? Si hela hii.
Ndogo.
Sasa haitoshi nini jamani? Haitoshi, shika bwana. Sasa
We. Mambo si shoga yangu.
Oh, ulisema unanipenda sana, we unajua. Oh, moyo wangu unausumbua. Oh, yeah. Mapenzi hayana dhamana.
mambo.
Poa.
Nimefurahi kukuona. Unajua nilikuwa natamani nipate muda hata nikae na wewe hivi. Lakini ndio hivyo, mambo mengi. Jamali, unajua mimi nakupenda. Yaani nakupenda.
Usinishike kwanza. Usinishike. Wewe ongea tu, mimi nakusikia.
Mimi nakupenda, nataka uwe mpenzi wangu. Yaani nilikuwa nikikuona nashindwa hata kujizuia. Yaani
Kwani wanaume wengine waoni?
sasa unaogopa nini? Mimi nahitaji uwe mpenzi wangu bwana.
Hapo unaona vizuri?
Yeye anakuona.
Unanionaje?
Jamani, yaani wewe ni handsome boy. Umependeza.
Na uzuri nao unachangia.
Eh? Mwanamke si ameniambia anaenda sokoni? Eh? Ina maana pale ndo sokoni, si ndio?
Kama kitu kimoja, mimi naogopa haki za watu. Alafu hata hivyo sipo tayari kuingia kwenye mahusiano. Kingine, samani, mimi bwana naogopa. Alafu anaonekana mume wako ni mkali. Yule ni mkali yule, ukimuona hivi yule. Aku.
Unaogopa?
Ah, jamani sikia nikwambie. Mpaka mimi naamua kufanya hivi, kumtafuta mwanaume mwingine. Kwa sababu Maganga ni mwanaume ambaye akitoka kazini, akija nyumbani kachoka. Yaani ni mtu ambaye yani serious na yani aniridhishi, yani yuko busy. Kwa hiyo mimi nimetokea kukupenda wewe. Sasa kwa nini usinielewe jamani, jamani? Mimi nakupenda.
Mimi simridhishi. Yaani miuno yote napiga. Anasema mimi simridhishi. Kisa yule boya.
Naomba basi tuwe, naomba basi unikubalie.
Sawa.
Basi hebu weka hii miwani hivi. Hebu weka hivi. Hivyo. Nikubalie basi jamani.
Sawa, lakini naomba nipe muda.
Sasa muda wa nini? Si tuongee tu hapa hapa tumalizane jamani.
Nipe muda. Unajua ukinipa muda nitaenda kumwambia Davati Pacome. Na hata kama angekuwepo Faraja hivi ningemwambia. Lakini Faraja hayupo, kaondoka likizo. Lakini nipe muda bwana.
Sasa jamani. Kwa hiyo unataka ruhusa? Sikia. Sikia bwana. Kwanza umekula?
Mimi bado.
Bado.
Ina maana yule si Jamali yule.
Vipi? Kulikoni?
Sio kulikoni. Mimi bwana dada, mimi nimeshindwa bwana. Yaani palipoongea na mapigo yangu ya moyo yanavyoenda. Ungeniona hata huruma. Yaani tu tu tu. Sona, hebu gusa, gusa.
Haya niambie.
Mimi kikweli dada, yule Sonia mimi nimemshinda. Uongo zambi. Mwana bora kule mchungu kuliko uongo mtamu. Yaani siwezi kabisa. Yaani mambo ya kuzagamuana, sio ya kufanya ni siwezi. Yaani nimeshindwa.
Una haya wewe. Eti siwezi, siwezi, siwezi. Kwa hiyo umeenda huko umeenda kunitia aibu kabisa mwenyewe umefurahi, si ndio? Sinaongea na wewe umeenda huko kunitia aibu umefurahi mwenyewe, eh? Yaani wewe wa ajabu kweli yani wewe kakaangu wewe.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi. Yaani siwezi kabisa. Siwezi. Masaa kwanza kufanya kuna nini usi umefanya iwe nginja nginja kila kitu. Mimi siwezi. Wewe mweka mwambie tu bwana.
Yaani umeniuzi kweli yani. Ah. Mwenye kula ya watu kule.
Kama unataka hivyo nifundishe.
Nataka kufundishwa. Aya. Kakaangu. Takufundisha eh? Unasikia?
Kweli?
Eh, takufundisha.
Haya dada. Taweza jamani.
Oh, ulisema unanipenda sana, we unajua. Oh, moyo wangu unausumbua. Oh, yeah, yeah. Mapenzi hayana dhamana, Oh, unaweza ukapenda na ukapenda tena, unaweza ukatendwa na ukatendwa tena. Mapenzi ni mazuri, binadamu hawana huruma. Sijarogwa mwenzenu. Oh, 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 oh.
Sonia, unatoka wapi? Nakuuliza, unatoka wapi?
Nimetoka sokoni.
Sonia, eti unatoka sokoni. Na kama umetoka sokoni, hizo bidhaa ziko wapi ulizoleta?
Nimepitia kwa shangazi, sema kuna mambo hayako sawa, kwa hiyo nimeamua kwanza kurudi, afu baadaye ndo nitaenda sokoni.
Yaani jinsi gani ulivyokuwa muongo na sura yako imetengeneza uongo bila aibu. Sonia, nimekuona mwanzo mwisho. Kitu gani ambacho Jamali anakupatia wewe unaridhika kuliko kunithamini mimi mumeo? Kama umechoka kuishi na mimi, ni bora uniambie tu kuliko kunidanganya danganya.
Eti umenichoka. Hey. Sikia hayo nikwambie. Kwa hiyo unataka tuachane? Nakuuliza, unataka tuachane? Maganga, umesahau kama na madhaifu yako eh? Umesahau kama na madhaifu yako makubwa eh? Tena ya aibu. Umesahau? Au unataka nitoke hadharani niende nikatangaze kwa watu? Eh? Nataka nikuulize, unataka nikatangaze madhaifu yako kwa watu? Eti anakupa nini? Anakupa nini? Wewe mwenyewe nakustiri hapo ulipo. Mtizame kule alivyo. Ovyo. Tena wewe, huo mdomo wako huo. Huo mdomo wako huo utakuponza. Baya.
Ni kitendo cha mara moja tu, dakika moja tu, hakichelewi hata nini. Unajua mwenzio hivi nilivyo mjomba wako sijaomba, naumia ujue.
Hivi mjomba unajisikia unachokiongea kweli? Hivi mjomba wewe kutaka kuniingilia mimi? Mimi si mwanao kabisa, mimi si damu yako.
Mjomba, ujue vumbi la Kongo linanipelekesha na kuomba dakika moja tu, na hii mjomba itakuwa siri yetu mimi na wewe, sitomwambia mtu mwingine wote, na kuomba mjomba wangu.
Sawa sawa mjomba, lakini wewe unachuna wewe kitu unachokifanya unakiona ni kizuri kweli? Ona sasa madhara yake, ona. Naondoka na usiniulize naenda kulala wapi. Yaani sitaki kabisa.
Mjomba, Shadia, Shadia. No. Vumbi la Kongo bwana linaniendesha mzee mzima. Kwa hiyo mjomba ameniacha niteseke. Sasa nisipopata dawa nitamfuata Jamali na dada yake, maana yeye ndo kanipa vumbi la Kongo.
Mwamu! Mwamu! Mwamu!
Vipi mwamu?
Poa.
Unaelekea wapi huku?
Yaani unaweza elekea wakati nimetoka nyumbani kwetu?
Unajua shemeji yangu nakuoneaga huruma wewe. Umeonewa.
Kwa nini?
Yaani familia yenu wote wanawake, wewe tu ndo mwanaume. Kwani ndio usingezaliwa tu mwanamke? Hapo ungenoga.
Hebu niambie ulichoniitia bana.
Basi haina shida.
Itia.
Tusiongee sana. Mimi nimekuja hapa bwana, si unajua kama katikati nilitoka hapa. Nimerudi. Shida na mazumuni nilikuwa nataka niongee na Vati.
Na kama unavyojua shemeji yako, mimi sio mpenzi wa kutumia simu. Simu za nini? Simu zishapitwa na wakati. Sasa hivi matoleo jipya yanakuja, baada ya simu kuna kitu kinafuata. Ndio nakisubiria mimi nikitumie, sio simu tena. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Nataka ukanitie vati. Mimi nakusubiria hapa. Afu wewe mwenyewe nakuahidi utafurahi. Nimekuwa mtamu.
Chefu. Yaani mimi nikakutia dadangu. Mimi. Ha, labda nimelogwa. Eti Davati anakuita jina lako nani?
Nyau nyau.
Davati anakuita Nyau. Mimi. Aka. Sema kingine tu.
Kwani shida nini? Kwani unijui kama mimi? Acha zako bwana, eh?
Nisikie kwa chumba. Kama mtaka dadangu. Sawa eh? Nifurahishe.
Nikufurahishe. Nyimbo gani ndio eti?
Sio hivyo. Nipe hela.
Sasa hivyo vitu vidogo. Hivyo vitu vidogo. Wewe ungesema tokea mwanzo, yaani ungekuja hapo usingenisalimia. Ungesema nataka hela.
Dada, najua nimechelewa kufika, lakini ni mizunguko ya hapa na pale. Nimekuja kuitika wito wako dada.
Ni kweli kaka, Shadi akaja hapa tangia jana na kuna vitu kanielekeza kwamba wewe umetumia mkongo na imefika stendi unaomba ufanye tendo la ndoa na mkwao. Kwa hiyo nataka kujua kaka, ni kweli umefanya hii jambo la kumsumbua Shadia au Shadia ameamua tu kujitungia kukuongopea kaka yangu?
Unajua dada, sisi tumezaliwa wawili, mimi na wewe dadangu Nurati. Mtoto wako wewe na mimi ni damu yangu pia. Na kama unavyojua kaka yako mimi sina mtoto. Inawezekana vipi kufanya kitu kama hiko kwa mtoto wako wewe? Mjomba bwana, hata huyu Shadia machozi anayolia ni ya kinafiki tu dada yangu. Sio kweli kitu kama hiko, haiwezekani. Hapana, hapana kabisa, siwezi kufanya kitu kama hiko.
Wewe Shadia, unataka kuniambia hichi ambacho wewe umeniambia ni cha uongo, si ndio? Kaka ndo huyu anaongea ambaye ni mjomba wako namsikia. Mbona anakataa? Na yalilokuwa umefika hapa unalia.
Hivi mjomba, ina maana gani mimi nije kusema maneno kama hayo kwa mama? Au nitapata nini nikija kusema maneno kama hayo kwa mama? Mjomba, jana baada ya kuondoka shangazi pale, wewe hukuniambia nikumwagie maji? Tena kwa mdomo wako mwenyewe uliniambia yote yale yametokea kwa sababu umepaka mkongo. Afu leo hii unakuja hapa unakataa. Mimi nikuongope wewe ili nipate nini sasa? Mama, ni kweli mimi siwezi kumwongopea mjomba.
Sio akili yangu. Kama ulivyomsikia mjomba, ni Mkongo. Vumbi la Kongo likinipelekesha sana.
Yaani wewe wakuja kufanya tendo hili? Hapana. Yaani kwa hili hapa tulipofikia, sina cha kuongea na wewe, sina razi na wewe kaka.
Ooh, yeah, ooh. No, yeah. Ulisema unanipenda sana, wewe unajua. Oh, moyo wangu unausumbua. Oh, yeah, yeah. Mapenzi hayana dhamana, Oh, unaweza ukapenda na ukapenda tena, unaweza ukatendwa na ukatendwa tena. Mapenzi ni mazuri, binadamu hawana huruma. Sijarogwa mwenzenu, oh, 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 oh. Sijarogwa mwenzenu. Shani ya Mungu ni daraja, ipo siku nitavuka. Oh, sijarogwa mwenzenu, yeah, yeah. Oh, yeah. Sijarogwa mwenzenu, yeah, yeah, yeah. Sijarogwa mwenzenu.
We kibabu. Babu. Jo. Jo. Sasa hapa ndugu yangu, kwanza samahani. Nashindwa jinsi ya kukusalimia. Nikwambie shikamoo ama sasa hizi, kwa sababu umri wako ninavyokuona ni mkubwa, lakini habari zako nilizosikia ni tofauti na jinsi wewe ulivyo.
Najua unanifurahisha sana. We nisalimie unavyojisikia na mimi nitaitikia.
Samahani. Hiyo sauti yako ni ya kwako wewe mwenyewe, umezaliwa nayo, ama katikati hapo ulipata ajali ikakuaffect kwenye koo?
Unajua kijana, hata nikikwambia hutonielewa kwa sababu wewe kila nikikuangalia sidhani kama uliwahi kupata hata D2 ulipokuwa shule. Na mtu kama ana D2 ngumu sana kuelewa, nadhani unajua.
Kweli Mungu kaumba watu na viatu, ukisikia kiatu ndo hiki. Hiki si kiatu kabisa hiki.
Nimechelewa?
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa huko nyumbani. Wakati natoka kule nyumbani kuna mtu alikuja, kwa hiyo ndo amenichelewesha.
Hivi wewe unajua mimi nimekusubiria hapa kuanzia saa ngapi? Yaani nimekaa hapa muda mrefu nakusubiria wewe hautokei. Angalia, ona, ona. Saa ngapi? Nimekuja tu hapa saa 6 mpaka sasa hivi saa 7. Si ndio? Mimi nimekaa hapa. Unazingua bwana. Yaani nimesimama hapa nakusubiria, nachungulia huku nachungulia huku mimi sikuoni.
Nimekosea, basi nisamehe. Nisamehe bwana. Nimekasirika? Naomba nikuimbie wimbo mzuri. Natangaza hadharani nimekinai, nimekinai umaskini wangu, na hapa sitozalilika nikauza utu wangu, na hapa sitozalilika nikauza utu wangu. Japo mimi masikini nimeumbwa, nimeumbwa, hakuna mkamilifu, sote ni waja wa Mungu. Japo mimi masikini, katu sijiweki nyuma, sababu naziamini rehema zake karima.
Kumbe unajua kuimba.
Mimi nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie. Mimi nilikuwa nimesafiri kidogo, lakini nimerejea katika mtaa huu, mimi na mimi nakaa hapa hapa. Kuna mdada mmoja nataka Nijue kama unamfahamu. Ni ana shepo fulani hivi, namba 8. Ana chuchu saa 6, mzuri fulani hivi. Hivi unamjua huyo dada?
Tatizo lako kijana, unazunguka sana aufunguki. Unajua vijana wenye umbo saa 8 na chuchu saa 6 hapa mtaani wapo wengi, kwa hiyo siwezi kutambua unamzungumzia yupi.
Sijui nikueleweshe vipi ili uelewe. Kuna ana mdogo wake, ana ndugu zake. Ndugu yake mmoja anaitwa, anapakaga bleach. Mnene mweupe. Nikuelekeze vipi huyu? Yanga kuna Aziz Ki, Mudathir, Musonda, nani huyu? Pacome. Anatumiaga jina la Pacome sana kwenye mtaa huu. Pacome, Pacome, Pacome. Huyo naye umjui?
Anapaka blichi. Bila shaka wewe utakuwa unamzungumzia Vati, si ndo? Ndio?
Yeah.
Vati bwana. Vati, ukitaja hilo jina la Vati ujue moyo wangu unasikia burudani. Vati bwana, hatari sana yule mtoto fundi. Nikisema fundi namaanisha ujue kama ingekuwa mchezaji basi tungemuita Dibra Mava Mbokali Simba. Nadhani unamjua eh? Unajua kwa nini? Vati ni mwanamke fulani hivi ambaye nampenda sana. Nadhani na wewe mwenyewe unaona jinsi alivyo. Kile chuma waka chuma ni mwanamke wa kwenda. Ukimwangalia shepu lake basi namfanya ninavyotaka. Najua huwezi kupata neno la kuongea. Unajua nyie vijana nyinyi wajinga sana.
Nakurudishia.
Basi nimekusamehe jamani. Kumbe unajua kuimba. Sasa sikia. Mimi hapa leo nimekutia kitu hiki.
Kimoja.
Mimi nilikuwa naomba leo kalale na mimi.
Tukalale wote?
Ndio.
Naogopa.
Sasa unaogopa nini?
Yaani maana kulala wote si ndio tunalala kitanda kimoja? Naogopa bwana. Bana mimi siwezi.
Bwana, sikia nikwambie, kwani hujawahi kufanya?
Mimi sijawahi kufanya tangia nizaliwe.
Nitakufundisha. Twende bwana. Niachie mimi kila kitu, sawa?
Kweli.
Kweli.
Sawa.